Sasa nikakuangalia leo nikajua utakuwa umekuja nazo rangi zako za bendera ya Tanzania.
Ah, leo sijapaka. Nilizitoa baadaye.
Ulizitoa siku ile ile?
Hapana, nilizitoa kama baada ya siku mbili tatu hivi.
Eh.
Nikazitoa kwa sababu kulikuwa kuna mashughuli za watoto shuleni nini nini, nikaona unajua ukiwa mbele sana ya muda utawachanganya sana watu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niliona kama niko 2070 alafu sasa hivi nianza kujielezea wakati watu wako 2020, 21. Kwa hiyo nikazitoa kwa sababu hiyo.
Ile ilikupa shida kiasi gani? Baada ya comments za waja na vitu kama hivyo. Tena waja wenyewe nikiwemo mimi.
Huwezi amini, mimi haikunipa shida kusema kweli. Haikunipa shida yoyote, ila tu nilikuwa kwa sababu nilikuwa naona kwamba haina shida, haina shida. Unajua rangi unapaka unafuta, umeona? Shida sana ambayo mimi naweza nikasema inatakiwa kuwa shida ni mtu mwenyewe na matendo yake na namna ambavyo anavyoishi na watu na ile energy anayoweka kwenye jamii yake. Hiyo mimi naonaga ndio shida kubwa. Hivi vitu vya kupaka, kusuka, kuchora, kufanya nini, naonaga sio issue. Kiukweli mimi naona sio issue.
Una watoto?
Na mtoto mmoja.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Vipi kama mtoto wako tutampaka rangi vidole vyote 10, tutamsuka nywele, tutamvisha hereni, tutamvisha cheni. Kitu gani tena nimeacha hapo Jose?
Tattoo au?
Akavaa nguo ambazo tofauti na jinsia yake.
Kwenye nguo twende. Kwa sababu kwenye nguo bado watu hawajafika sana.
Akavaa tu nguo za kubana, tukamvisha viatu virefu.
Yaani tukamsuka nywele, tukampaka rangi za kucha zote mikononi pamoja na miguuni, tukamvisha hereni, tukamchora tattoo, tukamvisha cheni.
Akamchora tattoo.
Na pete vile vile zimo ndani yake.
Au na wanja tunampaka.
Kavaa.
Sasa sisi kumfanyia yeye itakuwa sio sawa.
Tukamtoa nje hapo.
Yeye akikua na akiwa anaweza kuvielezea hivyo vitu na aka make sense. Na kama upande vitu vingine, upande mwingine kama moyo wake, uelewa wake vikawa viko sawa sawa, mimi naona hamna shida, ili mradi yeye awe anaweza kuvielezea.
Okay.
Shida tu ni pale ambapo ukifanya labda kimkumbo au ukiwa unafanya labda kwa ajili ya attention au nini, lakini kama una maelezo yake nafikiri haina shida.
Mimi nina swali langu Ben, nimetoka kwa mtoto nimekuja kwenye lifestyle yako ya mahusiano. Kwa sababu nayapenda sana kufuatilia mahusiano ya watu. Nikiangalia kwenye mahusiano yako Ben Pol, kwa namna moja au nyingine unatumika sana. Yaani mwanamke kama anakuendesha. Yaani we huna mamlaka ya sauti kwa Anerlisa. Yaani yeye anakuendesha sana.
Kumbe.
Njoo leo Kenya, unapatikana Kenya. Tufanye, sitaki kufanya hivi. Kuna muda naamua tu kufuta picha zako zote. Yaani anakuendesha anavyotaka. Hii inatokana nini? Ni wewe upendo au hujawahi kubahatika kupata mwanamke mwenye fedha au ulimbukeni? Yaani kitu gani kinakufanya mwanamke anakuendesha sana?
Mimi bwana, unajua kwenye mapenzi kuna vitu viwili. Kwanza kuna misimamo yako mwenyewe. Mimi na misimamo ile mbaya, yani mimi huwezi kuniendesha hata mara moja. Na kitu kingine ni kwamba mimi kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, mimi nakuja kwanza. Yaani ninayempenda kwanza ni mimi. Hiyo yani mara zote hata nikiwa kwenye mahusiano nasemaga mapema, ninayempenda wa kwanza ni mimi. Kwa sababu kama mimi mwenyewe sijipendi, huo upendo wa ziada wa kukupa wewe na utoa wapi?
Ben Paul.
Kwa hiyo mimi lazima nije kwanza. Furaha yangu, amani yangu, umeona, hiyo lazima mimi mwenyewe kwanza niwe na muda wangu wa kutosha kujifanya niwe Ben Pol au niwe yule mtu ambaye naweza kuhimili kutoa upendo wa ziada kwa mtu mwingine. Hiyo moja. Mbili, kwenye mapenzi pia kuna kucompromise. Katikati ya kuwa wewe na kufanya unachotaka wewe, lazima uache portion fulani ya vitu ambavyo huvifanyagi, ushafahamu, inabidi uanze kuvifungulia milango uwe unavifanya ili pia mke wako au mpenzi wako afurahi. Kwa hiyo mimi niko katikati ya mimi na compromising, mpenzi wangu afurahi, nimfurahishe. Unajua kama mtu unampenda kweli, unamthamini, lazima umfurahishe. Utakuwa unataka labda kuandaa event labda, atakwambia mpenzi wangu naomba nisindikize na 1 2 3 na hivi, kuna kitu kimenikalia kooni, nataka nikakifanyia utafiti au nikafanya nani, naomba nisindikize, bila mtu wewe siwezi kwenda na mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukasukuma show yako mbele ukaenda kumsaidia. Kwa hiyo lakini huwezi kuacha vitu vyako uka nani. Kwa hiyo kwa sababu ukiacha vitu vyako manake unakuwa mtu mwingine, na mimi siwezi kumudu gharama kuwa mtu mwingine. Yaani siwezi.
Kwa hiyo hapo katika kujibu swali la Mwijaku ni kwamba haupelekeshwi.
Mimi sipelekeshwi na mazingira yote ambayo nikipelekeshwa naondoka kesho yake.
Au siku hiyo hiyo siwezi kulala.
Umemwoa Anerlisa?
Tumefunga ndoa kabisa.
Kabisa. Kweli mmefunga ndoa.
Kwa hiyo unataka labda ujibiwe kuhusiana na swala la kufuta picha ile.
Kwa sababu mwanamke naona kama vile yani kuna vitu anavifanya yeye anavyotaka.
Ongelea kwa kipaza sauti Mwijaku hata
Kuna vitu anavifanya Anerlisa anavyotaka kwa sababu sisi tunajua mahusiano na nimeishi katika mapenzi, mimi nakuona. Yaani muda mchache sana Anerlisa kuvifuata vitu unavyotaka wewe. Lakini mara nyingi wewe umekuwa unatumika kufanya vitu unavyotaka yeye. Njoo leo, yani kuta upo Kenya, fanya hichi na kuna muda ndio nakuja huko.
ndo amejibu kwamba yeye hapelekeshwi.
Anaonekana, lakini kwa waja na mashabiki zako wanaona kabisa kama vile wewe umehamishwa, na wakati sisi tunaamini kwa mwanaume arrijalu kawamuna la nisaa, yani mwanamke anamfuata mwanaume, sio mwanaume anamfuata mwanamke, kwa sababu wewe kule inaonekana kila kitu kitonga.
Okay, sasa
Sasa anapelekeshwa au anafuata kitonga? Sasa Mwijaku hapa maswali mawili.
Mwanaume anamfuata mwanamke, yeye kamfuata mwanaume,
Yani sawa. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumuuliza anapelekeshwa au ni kitonga anafuata mteremko kule?
okay.
vyote viwili.
Kuna okay.
Vyote viwili. Sawa.
Cha kwanza, mimi kazi yangu ilivyo, mimi kazi yangu nafanya popote. Unajua, mimi naweza kurekodi studio yoyote, unaona. Alafu shows ndio hivyo kila mahali, kutunga unatunga popote, kwenye ndege, kwenye hoteli, kwenye kibarazani, kwenye tax, kwenye nini, unajua. Kwa hiyo mwenzangu yeye ana kiwanda kabisa, kimesimikwa kabisa, kimetengenezwa hapo, kiko Naivasha. Umeona, Naivasha Kenya. Makazi yake Nairobi. Kwa hiyo muda mwingi yuko hapa, anakuwa pogi hapa hata miezi 4, miezi 5, umeona. Mimi naweza nikaenda kule nikakaa mwezi mmoja miwili, saa nyingine hata mitatu minne, saa nyingine tukawa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mimi kwenda Nairobi mara nyingi labda pengine kuliko yeye kuja huku, kutokana na nature ya hiyo mazingira, unaona. Yeye pengine naye kazi yake ingekuwa labda kama angekuwa modo au nini, ingeweza kuwa mnamuona sana, mnakutana naye kwenye mall kila siku nini, lakini kutokana na kazi yake hiyo inakuwa hivyo, inabidi mimi ndo natembea.
Kazi zake yani. Uende.
Mimi naweza nikampigia Khaligraph pale Nairobi tukarekodi tukafanya nini, kitu ambacho hata Bongo nakifanya. Lakini yeye hawezi kuja hapa akaongea na kampuni hapa akaanza kuzalisha maji hapa, haiwezekani.
Lazima awe kule.
Itachukua process ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo ndo nikupe sababu ya kwamba kwa nini labda naweza nikawa naonekana kule sana. Lakini kuhusiana
Mteremko.
na vitu kama mambo ya picha kufuta nini nini nini, mimi kusema kweli hiyo hainisumbuagi. Picha, mambo ya mitandao, watu wanavyoandika na nini, haijai kunisumbua. Usumbufu ambao mimi utanisumbua na kweli nitakosa hata usingizi na chakula hakitopita, kama yeye mwenyewe ndani ya nyumba pale navolala naye, navoamka naye, navoongea naye, kama kutakuwa kuna ukakasi hapo, hapo ndo mimi ndo patanisumbua.
Kwa hiyo huwa hauhoji, kwa mfano kumuuliza kwa nini umefuta na nini?
Kufuta kuweka si hainisumbuagi. Hata nikizungumza inakuwa ni by the way. Yaani katikati ya maongezi mengi, by the way, mbona umefuta picha? Yaani by the way. Lakini sio kitu ambacho eti ni mgogoro. Haiwezi, wala sio mgogoro.
Ila waja ndo kinatupa shida sasa. Mtu anajiuliza kwa nini kafuta, tujibiwe.
Alafu kuna muda anakuwa unfollow kabisa.
Kuna muda alimwamfollow.
Waja.
Akatae.
Tibeni.
Sasa unajua kwa mfano kama kuni unfollow mara nyingi ni kama mimi najua na deactivate account. Nyingine naweza nika deactivate account hata wiki 3 au mwezi. Umeona? Kwa sababu unakuwa labda anataka, unajua simu ina vishawishi, utataka kuingia Instagram, utaona DM, utaona nini, utaona nini. Au mtu atakuandikia kitu kibaya sana, afu labda kitakutoa kwenye mstari kidogo, utakuwa kwenye nusu saa dakika 40 unamfikiria yeye wakati haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikazima Instagram yangu. Unajua ukideactivate account yako, watu waliokufollow wanachomoka. Yaani unachomoka kwenye following yao, kwa sababu si account inakuwa kama imenani.
Inaanza upya.
Ukirudi ina maana ndo na kule wao wanarudi. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona na yeye Anerlisa amefollow watu watatu sijui wanne. Umeona? Mbili kampuni zake za biashara, mmoja ni mimi. Kwa hiyo nikitoka pale watu wanaona kirahisi sana, bwana mbona pale hamna kitu. Tofauti na mimi nimefollow watu 1000, siwezi kuona. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hayo wala sio shida.
Okay. Nina message ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wangu wa Instagram na nazisoma kama zilivyoandikwa.
Usipunguze wala kuongeza kitu.
Jerida John anasema kwamba ananiboa, kwa nini hataki kusema ukweli Ben Pol? Viva Roma viva, anasema Ben mbona anajiumauma kujibu kuhusu kubadili dini. Huyu anajiita BDRHA Anasema namkubali sana Ben Pol. Official Den, majina yenu ndo hivyo. Anasema mwanaume kubadili dini kisa mwanamke hainogi hata kidogo, inaonyesha ni udhaifu mkubwa aliyokuwa nao. Hilda Kimario, mbona hataki kujibu swala la kubadili dini? Kama ilikuwa siri asingeweka hilo jambo kwenye social media. Official Masiti ulilijibu tayari swali lake la kufunga ndoa kimya kimya. Fundi rangi Mdima, nilijua tu ya kwamba Ben Pol atawasumbua sana, ila kwa majibu yake ameslim. Asitusumbue, mara ajipake mafuta, mara aslim, mara
Hey!
Mara apake rangi kwenye kucha hajamalizia.
Mara pake mafuta, maana inaonekana katika vitu ambavyo watu bado wanaishi navyo ni kupaka mafuta.
Mafuta yani.
Hapo unajua Ben Pol, wewe ni mtu ambaye unathubutu sana.
Una vitu vya tofauti
Wewe unafanya vitu ambavyo ni vya kuthubutu kupitiliza. Hivi unajua yale mafuta waja bado wameweka.
Waja bana. Noma sana. Lakini mimi niwaambie waja, mimi ni mtu mzuri jamani.
Haya bwana.
sana sana.
Najaribu sana kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema. Dunia jamani nataka watu wema.
Kwa leo naomba nikwambie kitu. Kwa leo, kwa mashabiki wako leo wote wanaoandika hapa, kuna mmoja akasema kabisa mnamchelewesha Ben Pol, mtoeni studio. Mashabiki zako wote hapa leo hii, leo wote hawajafurahishwa na jibu moja ambalo walikuwa wanalihitaji. Muda wote tulokaa kuzungumza walikuwa wanataka jibu moja tu. Toka Brazuka Baba Shop Saloon Arusha, anaitwa Alfani Halifa, mwambie Ben Pol kuanzia leo amenikosa kwenye ushabiki kwa sababu hataki kuwa mkweli. Huyo hapo. Yaani leo Ben Pol pamoja na mazuri yote utakayoongea, hata utoe wimbo mpya hapa leo ukawa mzuri kupitiliza, lakini watu hawajaondoka na jibu moja kutoka kwako ambalo umewaboa. Hiyo ni ukweli. Na messages humu kwa muda wako utaenda utazipitia, na nikiangalia muda unao wa kuweza kumalizana na hilo na mashabiki zako vizuri sana.
Kusema tuna robo saa tu hapa.
Dau anapenda sana kuniambia muda unao. Yaani kwamba yani hapa usije ukasingizia
Muda unao kweli?
Wakujibu
muda.
Muda unao, kwa sababu Ben Pol ukiondoka hapa hizi messages zikaendelea kuwa nyingi na mashabiki wakachukia kama kuchukia, una kazi kubwa ya kuwarudisha tena
Robo saa tunayo.
ya kuwanunua, maana washanuna,
hao. Ehe.
Waambie hapo, anasema.
wanunuke sasa,
Mi pia nitawaacha na jambo moja. Moja kwamba wakatafute, wakaangalia. Mimi bado nataka kufanya mziki ninaofanya. Sawa? Kabisa nataka kuufanya.
na bado nawahitaji
Bado naendelea kuufanya kadiri Mungu atakavyonijalia uhai. Lakini nataka wakaangalie mziki huu ambao Ben Pol anaufanya, sawa, na mambo yake yote ya huu muziki yana nafasi gani kwenye dini. Sawa? Afu watanielewa vizuri sana kwa nini sitaki kuvichanganya hivyo vitu viwili na sitaki kutumia nafasi ya Ben Pol kuzungumza masuala ya dini sana. Kwa hiyo nataka wakatafute hiyo. Ben Pol anataka kuwa mwanamuziki kama alivyokuwa miaka 10 iliyopita. Haya, huo muziki anaoutaka kuendelea kufanya una nafasi gani kwenye dini?
Kwenye Uislamu tuseme, au kwenye Ukristo,
Sasa kwenye Uislamu. Kwa hiyo hilo moja wakaangalia, wakalicheki hilo.
Watu wajue tu.
Alafu cha pili niwaambie kwamba napenda na natamani sana tuendelee tu vile vile kama ambavyo Mwalimu Nyerere alituanzishia kwamba tunachanganyika, tunafanya, tuulizani sana masuala ya imani na nini na nini, tunaishi kama jamii moja.
dini.
Ya, labda hivyo. Sijui kama sijui kama ni ending kali.
Usna. Ushawahi kuwa darasani hivi mwalimu anakufundisha umuelewe alafu anakupa homework? Yaani hujamuelewa mwalimu alafu anakupa na homework.
Anakupa na homework, sawa.
Njobeni sasa.
Kesho tu tofauti.